Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, kisha tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza, na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: Samia afanya kweli, aruhusu mikutano ya hadhara, mchakato wa katiba kuendelea, afunda siasa za kistaarabu, ataka yeye CCM wakosolewe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kusiluka ateuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wanasiasa wasomi, viongozi wa dini, wananchi wa mpatano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ndio na kopa muangalie na ninayofanya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Shughuli imeanza, tulipofika ni sehemu nzuri, Jaji Warioba. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika fumua fumua ya Samia yaanza Ikulu, usalama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni SAMIA avitoa jela vyama 19 vya siasa, aruhusu vianze mikutano ya hadhara baada ya kusota miaka 6 kumaliza mkwamo wa mchakato wa katiba sheria kufumuliwa imo ya neke. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Zitto afarijika na hatua ya Rais Samia, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango Majaliwa nao watoa ya moyoni, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TCCIA yasifia uwekezaji kiwanda cha sukari, habari katika ukurasa wa 3. DC atoa siku 10 wafugaji kuondoka bonde la Kilombero, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Tembo wavamia nyumba na maghara Msumbiji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara ya ardhi yazichukia halmashauri nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nuru mpya yaanza, mikutano ya kisiasa sasa ruksa, mchakato katiba mpya waja, Mbowe maaskofu wanena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali yatoa ufafanuzi wengi kukosa nafasi shule za bweni, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ilikuwa vuta ni kuvute kufikia maridhiano ya kisiasa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika magari ya IT yanaswa makosa ya ulevi kughushi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Marioo amkosoa Diamond, habari katika ukurasa wa 27 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumatano leo ni Samia aleta suluhu, ni kwa kuruhusu mikutano ya hadhara, mabadiliko ya sheria kuwa shirikishi, mchakato wa katiba mpya kufufuliwa, wapinzani wafarijika, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika mke wa afande kizungumkuti adaiwa kutumia nafasi ya mumewe kukomoa wenzie, ajitetea wivu unawasumbua wanaotamani kuishi maisha yake, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti Raia Mwema.
Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika mwenyekiti wa UVCCM auawa kwenye fumanizi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aweka rekodi nyingine, arejesha mikutano ya vyama vya siasa nchini, ahidi kufanyia kazi mapendekezo ya kikosi kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Msekwa Kimiti Hamadi Mbowe wampongeza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maelfu wa muaga Papa Benedict wa 16, habari katika ukurasa wa 7. Rais Mwinyi akoleza kasi huduma za afya, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Pele azikwa Brazil, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni TCRA mwitikio mkubwa wa uhakiki laini za simu, habari katika ukurasa wa 3. Rais ateua katibu mkuu kiongozi mkurugenzi usalama wa taifa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, tutawapatia huduma bora za afya wananchi, afungua hospitali mpya wilaya Micheweni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia aitoa kifungoni mikutano ya hadhara, asisitiza siasa za kistaarabu, aruhusu kukosolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi aipongeza JKU, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo Jumatano ya leo ni ZMBF yasaidia vifaa vya mwani vya mamilioni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuongeza majengo ya biashara, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika wabunge wahukumiwa kifungo cha miezi 6, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkutano wa rais na viongozi wa vyama vya siasa CCM yazidi kujiimarisha kisayansi. Ni kutokana na msimamo wa chama hicho kuridhia mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa siasa na demokrasia nchini kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ruhusa ya mikutano ya hadhara, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na utayari wa kurejea mchakato wa katiba mpya kama ilivyotangazwa jana ni kielelezo kikuu cha ubora, uimara wa chama hicho kujibadili kutokana na mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika msisitizo wa rais kuhusu umuhimu wa kufanya mikutano itakayoibua hoja zenye maslahi kwa taifa badala ya kashfa na matusi, waungwa mkono na wapenda demokrasia duniani kote. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Kusiluka katibu mkuu kiongozi mpya achukua nafasi ya Balozi Hussein Katanga aliyeteuliwa kuwa balozi wa huduma Umoja wa Mataifa New York Marekani. Diwani Athumani awa katibu mkuu Ikulu, huku nafasi yake ya mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa ikichukuliwa na Saidi Hussein Masoro aliyekuwa naibu mkurugenzi na mkurugenzi wa shughuli za ndani wa idara. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Aziz Ki yupo Fei kaa pale TFF ya mlima barua ya muita da fasta jembe jipya la tua laanza tizi zenji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba Sports Club yashusha kiboko ya Yanga, Simba out Mapinduzi Cup. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 0 Mlandege 1. Ijayo Simba ni Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaopigwa Januari 17 mwaka 2023. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi ya wanawake Kinawaka leo, kazi tunawapiga mapema. Hadithi tamu inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum, waamuzi Bongo pasua kichwa, Zahera aliana polisi. Gazeti hili pia limeandika kutoka Zenji Singida hawana jezi za akiba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Klopp awaka kisa kichapo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumatano ni Leeds United versus West Ham, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Brazil naipeleka Simba fainali CAF, aweka wazi njia atakazopita, ayataja majembe mapya, hatma ya Mgunda Matola iko hivi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kile chuma hiki hapa chatua Yanga kuanza kazi leo Zenji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mashabiki wa kesha kuomboleza kifo cha Pele, Mayele awatikisa mastaa Ulaya. Lakini pia gazeti hili likipambwa na kikosi cha Simba. Gazeti hili limeandika kisa Yanga Feitoto aipigia magoti TFF, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo kucheza UEFA msimu ujao, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.